Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa siku moja hivi, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah? Mtu gani anapendeza sana kwa Allah? Swali la kawaida sana. Nani anapendeza zaidi kwa Allah? Sikiliza na majibu yake mepesi sana. Akasema, anfa'uhum linnas, yule anayetoa faida nyingi kwa watu, anayetoa faida nyingi kwa watu, anayenufaisha watu sana, huyo anapendeza sana. Leo dunia inakaribia kupoteza hilo, na walenga na vijana wanaomaliza vyuo wanakaribia kupoteza hilo. Kila anayemaliza chuo akili yake haiko huko kutoa huduma kwa watu. Yeye akili yake nipate kazi gani, nipate pesa ngapi, nifanye nini, akili yake iko huko. Kwa hiyo yeye tu, yeye. Hata akipata kazi anakuwa balaa, anatafuta namna gani yule aliyempa kazi hamuoni ili akusanye yeye, maana ile ya ukhalifa yote imepotea. Tuko vizuri? Ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah? Anfa'uhum linnas, anayetoa faida nyingi kwa watu, anayenufaisha sana watu. Vijana wakilitambua hilo, wakawa wanasoma kwa bidii, halafu kwenye akili yake kazi anayofikiria kuifanya, lengo la kwanza likawa kwenye akili, itahudumia vipi jamii? Kazi hii itatoaje huduma? Na wangekuwa wanafikiria hilo, akili zile za ajira zingepungua kidogo, kuajiriwa tu, ule utumwa wa ajira ule. Leo vijana wengi maskini wakitoka vyuo akili yao wote kuajiriwa, kama sio wengi, kama sio wote basi wengi. Utafikiri vile vyuo viliwafanya kwamba viwafanye watumwa sasa. Kumbe vyuo ilikuwa masomo ni kuwapanua akili zao kuweza kujitegemea, kufanya kazi vizuri, kutoa huduma katika jamii. Lakini wakishakosa ajira, yani basi nyumbani yeye mzigo fulani hivi, hawezi kusaidia jambo lolote, hawezi kufanya kitu chochote. Hata kama wazazi wao wana vitu vya kuweza kuendeleza wao, hawavioni. Mzazi wake ana ardhi, ana ng'ombe, ana nini, ana nini, vyote havioni, amekosa ajira. Na akili yake inamwambia mimi nikipata ajira ndio nitakuja kuendeleza ng'ombe wa mzee.